Ametangaza kuwa serikali italipa ada za mamlaka ya afya ya jamii SHA kwa Wakenya milioni 1.5 ambao hawawezi kumudu mpango huo. Rais amesema taratibu za malipo zitaanza wiki ijayo kufuatia kukamilika kwa mchakato wa utambuzi.
Na tuko pia na former.
Juhudi za serikali kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya anayeachwa nyuma katika utoaji wa huduma za afya kwa wote zinaonekana kushika kasi. Hili ni hakikisho kutoka kwa Rais Ruto kwamba serikali imekuwa ikikusanya fedha za kutosha kuhudumia wale ambao hawana uwezo wa kumudu.
I am going to pay for 1.5 million as national government. Mimi nataka governors walipie another maybe 1 million. Hao wabunge, every MP hako na pesa anaweza kulipia wale watu maskini katika constituency yake. So that we can.
Rais ameeleza kuwa walio na uwezo wa kulipa wanachangia asilimia 2.75 ya mapato yao na kufanya mpango huo kuwa sawa.
Kama ni mtu ya kulazwa, ile bill ambaye angelipa shilingi 20,000, 30,000, 100,000, 200,000, akilipa tu contribution yake ya SHA, which is less than, in many cases, less than 5,000. Anatibiwa for the whole year, yeye, familia yake na kila mtu bila ya kulizwa pesa yoyote.
Huku akikashifu mfumo wa afya wa zamani wa NHIF, Rais Ruto amezidi kupigia debe uwezo wa SHA kuimarisha afya ya nchi, akisema kuwa hadi sasa imesajili Wakenya milioni 25.8 ikilinganishwa na NHIF iliyokuwa na wanachama milioni 7. Kinachobaki ni kuona kama mchakato wa utambuzi utafikia vigezo vitakavyorahisisha kazi ya serikali na kuhakikisha kwamba Wakenya wanaostahiki watanufaika. Linda Alela, TV47.